Niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, kwa kweli kuna watu wanasema sema sana. Huyu hapa huyu, huyu hapa ambaye mnamuona hapa, huyu hapa huyu. Anajiita Baba Levo kutoka Kigoma na ni mwa kama mimi. Ushaona bana, unajua Baba Levo mimi namkubali sana mwanangu. Yaani katika watu ambao nakubali, oya. Yaani kuna Diamond, kuna Baba Levo. Oya, nakubaliki sana mwanangu, nakubaliki sana. Kwa hiyo mnavyosema kwamba anajishuti mara yupo bungeni eti ni ushamba, brother, sio ushamba. Kwani kujirekodi, mbona wazungu wanajirekodi mzee? Nyinyi mna shida gani jamani? Acheni kutumia kiki kwenye mambo ya watu wengine. Kama mmekosa idea semeni wape idea jamani. Huyu hapa ambaye mnamuona hapa Baba Levo huyu, huyu Baba Levo huyu, brother, yule sasa hivi ni mbunge wa Kigoma mjini. Ushaona hata kingurumisha jamaa, afu umesikia mnasema eti hajasoma. Sawa wewe umesoma? Ah, wewe umesoma. Achana Baba Levo mzee, Baba Levo ni kichwa mzee, Baba Levo ni kichwa. Ish. Hivi mnamchukuliaje Baba Levo ndugu zangu eh? Mnamchukuliaje? Yaani mnamchukulia simple simple sana eh? Yaani mnamchukulia simple simple sana. Blaza, achana Baba Levo blaza. Oya. Baba Levo ni kichwa. Cha kwanza napenda kuongea ukweli. Alafu tena kitu kingine jamani, Baba Levo, ushaona bana, anaipenda Kigoma. Ushaona bana? Sio eti Kigoma mjini tu, hadi vijijini anaipenda. Ana uchungu na Kigoma, ndio maana kaamua agombee ubunge ili atusaidie sisi wana Kigoma. Japokuwa mimi nipo da, nipo da, ila Baba Levo namkubali sana. Nitamwacheza kumkubali. Mtu anajielewa, mtu yani yupo vizuri sana kabisa yani. Alafu upo na mambo fulani we zombie haujui. Yaani kwa atashirikiana sana mzee, kwa kuna changamoto yoyote mzee. Eti kwamba eti alafu Baba Levo ana njaa. Ana nyumba da kibao. Ushaona Mondi mwenyewe atakuwa anasapotiana. Kama alivyowaambia kwamba ana nani fulani hivi anatangaza kama matangazo matano fulani hivi ya hivi vitu fulani vitu fulani. Nadhani nyewe wenyewe mnaelewa. Huyu jamaa ambaye mnamuona hapa mshikaji huyu. Brother, achana naye. Oh, achana naye. Baba Levo, big up sana, salute. Salute. Oya. Baba Levo salute na kukubali sana mzee. Oya brother, yani wewe cha kufanya hapo ufanya ambavyo unajua wewe. Au tena kitu kingine ndugu yangu nikwambie, unaweza ukipiga miaka mingapi hiyo ambayo nani, alafu utaongezewa tena mingine. Sisi tunakubali blaza. Eti alafu tena kuna kitu kingine Baba Levo amewafundisha. Kuna watu walikuwa ni washamba kufuatilia bunge. Baba Levo tu kaingia sasa hivi, oya watu wanafuatilia bunge yani. Mimi nilikuwa sifuatilii mzee. Ushaona bana? Mimi nilikuwa sifuatilii. Na sio kwamba ni kiki, mimi naongea ukweli mzee. Kwa Baba Levo amesababisha watu waanze kufuatilia bunge. Kuna watu walikuwa hawajui bunge ipoje, kuna watu walikuwa hawajui mlango wa bunge upoje. Ila Baba Levo kafanya vitu vizuri. Ushaona bana? Kwa ndugu yangu bye bye, mimi nimemaliza kuongea. Baba Levo kama utanihitaji mimi ni msanii, ila bado sijajipata bado. Kwa nadhani utanipa support vizuri sana na hakuna changamoto yote, mimi nakubali. Mondi mwenyewe nadhani mambo atakuwa vizuri. Ushaona bana? Kwa yani hakuna changamoto yoyote. Ushaona bana? Mimi nipo Madare Kinondoni hapa. Yeah. Namba zangu nitaandika tu hapo mtaziona nini fresh.